Kuwa na heshima na timu inayoanza inaongoza ligi kaka. Hebu twende.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mmepoteza mchezo wa kwanza, kwako unauzungumziaje? Umekuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya KMC ambayo unaweza kusema kwa mara nyingi mmekuwa mkifunga mara nyingi sana?
Ni kipofu kaona mwezi, asanteni.
Michezo miwili mfululizo.
Kipofu kaona mwezi, asanteni.
Ndio.
Michezo miwili mfululizo.
Kuna maana gani? Nawapongeza KMC, wamepata matokeo papatu papatu. Unajua kuna bahati pia. Yaani kuna jitihada alafu kuna bahati. Kwa hiyo leo bahati imeamua kwa sababu mpira tumecheza sisi, goli wamepata wao, mistake moja wamepata.
Bahati Bukuku. Bahati Bukuku.
Kwa hiyo tunawapongeza KMC, kipofu kaona mwezi. Tumekutana mara ngapi?
Mechi mbili za mwisho nimefunga zote.
Tumekutana zaidi ya kama mara 7 hivi.
Hizi mechi mbili za mwisho lakini.
Ndio mara ya pili leo wanapata.
Yaani tokea mmepanda ligi kuu
Yes, ndio mara ya pili leo wanapata matokeo. Kwa hiyo ana haki ya kufanya hicho anachokifanya. Nyumbani kwake ame struggle, kapambana kweli kweli. Na hapo labda niseme tu kwamba ukiangalia kikosi ambacho sisi kimeanza na kimemaliza, tuna zaidi wachezaji wetu wa kigeni wale mapro, hata mmoja leo hamjamuona hajacheza.
ndio masikizi na mapro.
Mshanielewa, yani Bikoko, Bea, sijui Cletus, wale hawajacheza.
Niko na interview. Niko na interview.
Kwa hiyo anajua ambacho kimetokea leo, lakini pia kulikuwa na changamoto kidogo, head coach wetu hakuwepo kwenye bench.
Hata wewe hujakuwepo.
Ni kitu ambacho kimekuja kama surprise dakika za mwisho, tumekuja kugundua hilo. Kwa hiyo hatukujiandaa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kutokuwa na baadhi ya wachezaji wetu ambao tumewasajili msimu huu wapya, na benchi la ufundi pia kutokuwepo kwenye bench imetukost.
Hata sisi kaka, sio peke yako.
Kwa hiyo kwenye benchi, kwenye wachezaji, lakini tu niseme nimwambie ndugu yangu Chukuchuku na kocha wake wana kazi ya kama hiki ndio kikosi chao full hiki, maana sisi robo ya timu first hawapo, ile first 11 hawapo.
Hata sisi Maxima kuwepo. Umekuwa mchambuzi.
Kama hawa ndio kikosi chao hiki, anakwenda kuungana na nani yule wa Kagera?
Wewe ndio leo umekuwa
Kagera.
Mazanzala.
mchambuzi.
Anakwenda kuungana na Mazara. Asanteni sana jamani.
Kaka Dodoma.
Kwa sababu ni kuchelewa kwa vibali.
Sawa.
Kuchelewa kwa vibali tulivilipia, lakini changamoto za kimtandao na nini tumefeli, lakini tunaamini kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora watapatikana. Kwa hiyo tutalazimika kuweza kucheza na wachezaji ambao kama mlivyoona, lakini pia na wao pia wamewatoa jasho.
TRA.
Tumepata clear chances zaidi ya 3, wao wamepata moja, wameitumia.
Soko chini.
Ndio maana nikasema unawazuia kule waandishi, unaharibu. Unaharibu. Punguza utoto kidogo.
Sawa.
Sawa. Una familia?
Na
Basi tulia. Kwa hiyo kikubwa ni tunawashukuru mashabiki wetu ambao wametoka Dodoma wamekuja, na tunaelekea direct Tabora kwenda kucheza na Tabora United. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri na tunawasubiri KMC pale Jamhuri. Yeah.
malizie.
Mwenyezi Mungu, morali iko juu. Morali iko juu sana na umeona hata wale ambao sio wote ni wachezaji wetu, lakini umeona kuna wengine wamekuwa surprise kwamba leo wanakwenda kuanza kutokana na vibali, kuchelewa kutoka na vitu vingine, lakini wamecheza kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo binafsi mimi siwadai kabisa wachezaji wangu. Ndio maana nikasema bahati leo imeamua nani apate, kwa sababu huwa inatokea hivyo, unacheza mpira mwingi lakini unakosa matokeo. Kwa hiyo ukienda kuangalia takwimu, ukienda kuangalia yetu tulivyocheza mpira, wenzetu wamepata bahati. Ndio maana nikasema kifootball ninawapongeza kwa sababu mimi najua mpira. Mwenzangu huyu kanjanja amevamia tu fani. Kwa hiyo kifootball nampongeza Chukuchuku na timu yake mbovu. Lakini nasema hivi, chukueni maneno yangu na mkae na receipt. Kama hiki ndio kikosi chao, ndio wamemaliza hapo KMC, wanashuka.
Pipino umemuona? Pipino umemuona?
Asanteni. Wewe ni wanashuka.
Pipino umemuona? Pipino umemuona?
Asanteni sana jamani.